Thank you, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, I want to first of all say that I did not like what happened last weekend in Kitengela when there were people who were tear gassed in a peaceful rally, and I hope the police will investigate it thoroughly and the culprits will be punished accordingly, because, Mr. Speaker, we are in the implementation of a 10-point agenda, and now that notwithstanding, Mr. The other SG party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu, lakini hatujafukuza yeye kwa chama. SG ile, yule ni SG wa court na huyu ndio SG wa chama. And we are not going to go back because there must be some example of discipline. Somebody must feel some little pain for being indisciplined so that the party can continue to be united. Speaker, I want to comment on the fish dying by the statement by Honorable Ojienda on the fish dying in Lake Victoria. Mr. Speaker, this is a notorious thing of greed. They are very, very greedy people who normally use poison to catch fish instead of using nets. And this is what is affecting the fish cages, which should be producing fish much, much more efficiently than fishing in the lake. And Mr. Speaker, I hope that this matter is going to be dealt with by the security of the lake and increasing the security surveillance in the lake so that these greedy fishermen don't continue to use poison and kill our people also, because the fish which is poisoned and is sold in the market passes on that poison to the people who consume it. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Senator Oburu. Finally, Senator Miraj.
Asante Bwana Spika kwa fursa hii na mimi niweze kuchangia katika hoja ya maombi ya Seneta Lelegwe kutoka kule Samburu kuhusiana na ongezeko la vifo vya mapema vya watoto, maternal health. Kwa hakika Bwana Spika, tatizo hili limekuwa donda sugu katika taifa letu na hata kimataifa. Nikiangalia takwimu za Umoja wa Kimataifa likionyesha takwimu ya kwamba vifo vya watoto ambao hawajazaliwa wanazaliwa wakiwa marehemu vimeongezeka kwa 300% ulimwenguni. Na sababu ambazo zimeweza kutolewa hapa na seneta wa Samburu ni kwamba kuna utepetevu katika afya ya mama mjamzito na haswa ya kisaikolojia. Ningependa kutoa changizo yangu ya kwamba magavana ambao wako katika taifa letu la Kenya na viongozi sote tuko na jukumu sio la kisheria peke yake, bali la utu na ubinadamu, kuona ya kwamba tunaweza kuungana na kuwa na sauti moja, kuona ya kwamba mama ambaye amebeba mtoto wake miezi 9 anaweza kumzaa mtoto huyo salama. Pia niongeze changizo langu katika hoja ya maombi ya Seneta Shakila kutoka kule Lamu kuhusiana na yale maafa ya ng'ombe 20 ambao wameweza kuuawa kwa sababu ya vita baina ya wafugaji na wakulima. Ningependa ombi langu limfikie waziri wa usalama wa ndani. Hala hala, maana visa hivi vitaongezeka wakati siasa imepamba moto, na badala ya ng'ombe 50 kufa tutaona maisha ya watu wakipotea. Ningependa kuona waziri amefika katika maeneo hayo na kuweza kuleta suluhu. Hata machifu na DCCs wote wapo na uwezo wa kuzungumza.
Senator Miraj, your time is up.
So, Honorable Senators, the time which we have graciously extended for purposes of comments on statements has now ended, and we will progress from the order paper. Clerk, you may now call the next order.
Order number 8, the National Council for Population and Development Bill, National Assembly Bills number 72 of 2023, second reading, resumption of debate, interrupted on Wednesday, 11th February 2026. Mover to reply.
Honorable Senators, order number 8, we are expecting the leader of majority to reply. This one is not present in the chamber. That particular order is, business is hereby deferred to the next session. Similarly, we will defer order number 9, motion consideration on the report of the Mediation Committee on the Coffee Bill. We will also defer order number 10 in the order paper for today. And for purposes of progressing with the business of the House, I will rearrange the order paper and I will direct that order number 20 be called out. Clerk.
Order number 20, the Electronic Equipment Disposal, Recycling and Reuse Bill, Senate Bills number 5 of 2025, second reading.
Senator Peris Tobiko. Give Senator Tobiko the mic. Senator, you are on. You may now proceed.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I beg to move that the Electronic Equipment Disposal, Recycling and Reuse Bill 2025 be read a second time. Mr. Speaker, let me take this opportunity to speak about the Electronic Management Bill. Mr. Speaker, Kenya generates an average of 3,000 tons of e-waste annually, Mr. Speaker, mixed with ordinary waste. According to the World Health Organization, Mr. Speaker, e-waste is considered hazardous, a hazardous waste, a threat to the environment and to human health, Mr. Speaker, if not treated, disposed, and recycled appropriately. The release of thousands of chemicals, Mr. Speaker, which are harmful neurotoxicants, e.g. lead, dioxins, and mercury, Mr. Speaker, are all injurious to human life, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this bill, if passed, Mr.